Wanipe pesa
Sisi tunafuga.
bado tu mabanda haya.
Nao
Uzalishaji hapo na pia wa kutaga.
Antaka.
Hiyo wanataga. Banda hili linachukua 150.
Tatizo kwamba hamna wale wanaitwa parent stock.
Wale
Mnatakiwa mwe mna parent stock kama 500, alafu mna mashine yenu ya kuangulia. Mtastarero yenu. Kama tuko kule parent stock. Na hapa lazima mtu awe
na usimamizi wa kiwanda cha matofali yuko tayari kutoa maelezo mafupi kuhusu kiwanda hiki.
Moja matofali 60. Matofali yana ubora.
Bei gani sasa hivi tofali moja?
Tofali shilingi 600.
mna wateja constant au mpata mpataji?
Mpata mpataji tofali.
Kwa nini sasa tuna matofali mengi eh?
Yapo mengi. Ukitupa oda jinsi ya oda.
Gari yenu si mnayo pia?
Uuzaji wa
Gari mnayo? Yaani mtu akitaka anapata gari hapa hapa.
Hapa hapa.
Au sana ya kama
Hapa hapa. Sasa tutakuhitaji tu na
Kiasi gani kwa mjini?
Mjini tofali moja linapiga kwa 250.
hata 200, 150 naweza kumtolea.
kwa 1100 mpaka unakoenda.
Hapo inategemea na masafa unaokwenda.
Inategemea na masafa yale.
Kama hapo
Lakini hata 1000.
kati ya 1000 na
Mjini hapa rafiki yangu. Basi wenyewe tushajua hapa nyumbani tunakuwa kumba.
Naomba kuendelea. Mwenyekiti wa kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu ya kitaifa Mheshimiwa Hassan Hafidh, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Tawala za Mikoa na Idara ya Serikali za Mitaa na Idara Maalum, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, waheshimiwa wawakilishi, wajumbe wa kamati hii, maafisa wakuu wa JKU mliopo, maafisa wadogo, askari, assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo sio siku yangu hapa kwa sababu hii ni kambi tu, ni kambi ya JKU. Sasa tuna ripoti fupi ambayo tayari tushakukabidhi. Kwa ruhusa yako, nilikuwa naomba CEO atupitishe kwenye ripoti hiyo baada ya kutembelea maeneo yetu machache uliyoyaona. Maeneo yetu ni makubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa sababu ya muda wenu leo tumeona tupitisheni hayo maeneo, lakini tuna maeneo makubwa, tunalima muhogo hapa, tunalima mboga mboga ambazo tayari tumeshazivuna, nafikiri kwenye ripoti yetu himo humo. Kwa hiyo namkaribisha CEO ili asome ripoti hiyo, alafu tuwasikilize Mheshimiwa.
Sawa, nakushukuru, lakini kabla sio hajasema kwanza.
Naam.
Taarifa ya kikosi cha JKU Kama kwa kamati ya kusimamia ofisi ya viongozi wakuu wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi. Moja, utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa tukiwa na hali ya uzima na afya njema. Pia tunakushukuru wewe pamoja na ujumbe uliokuja nao kwa kuweza kuacha majukumu yenu mbalimbali ya kitaifa na kuja kututembelea katika kikosi chetu cha JKU Kama. Kikosi cha JKU Kama kipo katika mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya Magharibi A, jimbo la Mfenesini, shehia ya Kama, kilomita 14 kutoka mjini Unguja. Mbili, majukumu ya kikosi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikosi cha JKU Kama majukumu yake ni kama yafuatayo: malezi ya vijana Malezi ya vijana wa kujenga taifa, ulinzi na usalama wa kambi na maeneo jirani, shughuli za uzalishaji kilimo na mifugo. Tatu, malengo ya kikosi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikosi cha JKU Kama kimepanga malengo yafuatayo kwa mwaka 2021 2022. Hapo chini linaonesha gharama zilizotumika kwa uzalishaji na mazao na mapato yaliyopatikana. Jitihada zinazochukuliwa katika kuhakikisha utendaji mzuri wa uzalishaji unakuwa, kikosi kinakabiliwa na changamoto zifuatazo. A. Ubovu wa barabara. B. Ukosefu wa gari la kubebea mizigo. C. Katika kutatua changamoto za magodoro, ya kulalia vijana, kikosi kimeanza kutengeneza vitanda viwili kwa kila mwezi. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya taarifa hii fupi, kwa mara nyingine tena nachukua nafasi hii kuwashukuru wajumbe wote uliofuatana nao kuja kikosini hapa kwa lengo la kututembelea na kutukosoa pamoja na kutuelekeza kwa lengo la kuboresha kukuza uzalishaji wetu. Kwa pamoja tunasema karibuni.
Asante.
Naomba kuwasilisha.
Asante sana kamanda kwa kuwasilisha taarifa fupi.
Kuhusu changamoto hii moja ya gari ya wenyewe, lakini hii moja ya barabara, niwaambie tu kwamba tumejitahidi sana sisi kama uongozi wa jimbo la Mfenesini. Tumezungumza na Wizara ya Mawasiliano na nilizungumza pia na makamu wa pili. Bahati nzuri mategemeo yapo makubwa kwamba barabara yetu itakuwa moja ya barabara ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hivyo inawezekana tatizo la uchakavu wa barabara likaondoka kabisa katika eneo hili. Lakini sasa changamoto nyingine zitakuja. Tukishapata barabara nzuri, kuna watu wanataka waje wahamie huku. Watakapotaka kuhamia huku, inawezekana wakataka kuyachukua maeneo ya JKU kwa shughuli zao nyingine. Tuwe makini. Tuwe makini ili eneo la JKU libaki kuwa la JKU. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hayo. Mimi nawapongeza sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Suleiman.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi hii.
Najua una machache sana leo.
Pelekwa kama kijana unafurahia hata kuwepo kwanza kambi hii ya huku Kama kutokana na mazingira yake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikitaka kujua tu kwa faida ya kamati ili tujue tunasaidiaje wenzetu hawa kwa kazi nzuri wanazozifanya. Kulikuwa kuna mgogoro ule wa upande wa mashariki huku baina ya wananchi na hii kambi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inakuja kwenye masuala yale ya upimaji, kwa sababu hii kambi ni ya muda mrefu, tena ni kambi nzuri kabisa, lakini yawezekana kwamba mpaka leo hawajapimiwa hawa na hawana hati, na wananchi wakawa kuna maeneo huko wananyemelea kuyachukua. Sasa nikitaka kujua lile limefikia wapi. Lakini na jingine kwenye suala zima la vijana waliopo hapa, kambi hii na vijana wangapi wanaojitolea ambao nadhani wamebakia muda mdogo tu na kutoka sasa kurudi nyumbani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ni swala hili la changamoto zao, hasa kwenye swala la gari la kubebea mizigo. Hili ni swala tulichukue kamati tuhakikishe kwamba na kwenye majumuisho tuzungumze kesho kule na kesho kutwa, na Mheshimiwa Waziri atakuwepo. Wasitegemee kwenye OC tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hapa ilikuwa na changamoto kubwa ya makazi. Sasa hivi hawalilii tena makazi hao, wanalilia masuala ya magodoro na vitanda pamoja na hiyo gari ya kubebea mizigo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tulibebe kama kamati, tulichukue, tuhakikishe tunapambana nalo, tumshike Mheshimiwa Waziri, OC kama imepangwa kwenye OC, OC ingie vizuri, waweze kufanya kununua hiyo gari walio kwamba wanaitafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza na sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema alitujalia uzima.
Tukawepo hapa leo JKU Kama katika shughuli zetu za kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza naomba na mimi niwapongeze kwa dhati kwa shughuli zao mbalimbali ambao wanazifanya kama tulivyoona, tulivyotembelea na kuona, lakini moja kwa moja nakwenda kwenye changamoto hapa. Amesema katika changamoto ya ufumbuzi wa changamoto ya vitanda pamoja na magodoro, anasema kwa kila mwezi wanatengeneza vitanda viwili. Nilikuwa nataka kujua hivi vitanda wameanza kutengeneza, wanatengeneza wenyewe ama wananunua? Nilikuwa nataka kujua hivi. Alafu jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekuwa wanazalisha fedha nyingi ambazo wanapata kwa ajili ya kuzalisha vitu mbalimbali. Nilikuwa nataka kujua kwamba hizi fedha ambazo wanazalisha matumizi yake yanakwenda wapi? Kama wanatumia wenyewe ama yanakwenda serikalini? Kama wanatumia wenyewe, kwa nini hawezi kuondoa hii changamoto ya usafiri? Pengine wakazichanga wakazichanga, baadaye wakanunua lori, kwa sababu nitakuwa ninawasaidia wenyewe likaweza kutatua hii changamoto ya usafiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Nakushukuru Mheshimiwa Mgaza.
Kwa kuwapongeza vijana wetu ambao wameweza kufanya kazi nzuri na kutekeleza na kuweza kutekeleza malengo yao ambao waliojipangia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaka nifahamu tu kwamba hapa tunaona kuku hawa ndio ambao wanaofugwa na hawa wenzetu, na tunajua hivi sasa swala la masoko inakuwa ni shida. Kwa hiyo nitaka nijue tu kwamba soko hili ambao wanaokuwa wanafuga kuku wanalipatia wapi, na au kuna changamoto gani ambazo zinazowakwaza kuhusiana na hili soko ambao wanakuwa nini, kwa sababu tumeona kuwa kuku hawa ni wengi, hawa wanakuwa wanauza kivipi? Pia vile vile kuhusiana na mayai, umesema kuwa wanakusanya mayai kwa siku mayai 40 kwa kile kwenye katika baadhi ya mabanda. Hili niwapongeze sana tray ya 40. Hii niwapongeze sana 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 kwa kazi kubwa ambayo wanaoifanya. Ili Mwenyezi Mungu inshallah awajalieni, mzidishe juhudi yazidi, baada ya 40 zifike kuwa ni 80 kwa siku, ili tuone sasa kwamba tunaweza tukafanikiwa katika malengo yetu ambayo tuliojipangia. Lakini pia swala la soko la mayai, kwa sasa hivi mayai yashakuwa ni mengi sana, na kipindi kama hiki inakuwa ni kingi. Sijui mnalipatia wapi soko hili, mna juhudi gani ambazo za kuona kwamba sasa linapata soko? Lakini pia tuone kwamba katika hao kuku ambao ni wanyama ambao wanaofugwa ni maradhi mengi ambayo yanawakwaza. Sasa sijui nyinyi katika changamoto hizo za maradhi zinawafikeni au vipi? Ni wangapi ambao kwa siku au kwa baada ya wiki wanafariki ambao wanaona sasa wanakuwa wanapata matatizo kama haya? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru Mheshimiwa Makamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla
Kamanda Makame Daima kwa kazi nzuri anayosimamia kwa vikosi vyake. Leo tumekuja kama tumejionea wenyewe, hali nzuri kuliko tulivyotarajia, na waheshimiwa wajumbe wamezungumza mengi, lakini mimi nina mambo madogo tu ya kuongezea, kwa sababu leo hatuna makubwa ya kuyazungumza hapa, kwa sababu tumefarajika na tuliyoyaona. Mimi nilikuwa nataka kujua kwenye hivi vitanda, mmesema mmetengeneza vitanda viwili, lakini matarajio yenu nyinyi ni kutengeneza vitanda vingapi? Na hivyo vitanda mnavyotengeneza, kwa kila kitanda kimegharimu kiasi gani? Sina mengi sana leo ya kuuliza zaidi ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia niwapongeze tu la mwisho labda kwamba kwa wana mtaalamu, kwa sababu maeneo mengi tumekwenda, wanalima, wanafuga, wanafanya kila kitu, mtaalamu hawana.
Na
Kwa hivyo kwa kambi hii niwapongeze kwa na mtaalamu wa ufugaji, na kweli imeonekana kama nyinyi mnaye mtaalamu, kwa sababu mambo yamejionyesha. Bila kuwa na mtaalamu tusingefikia pale tulipofikia. Kwa hivyo nimwambie ndugu yangu Kamanda Daima na maeneo mengine hapa we mfano kama tulipofika hapa, ili tutapokwenda kule nako tuweze kuiona hali nzuri kama iliyoko huku kwa makambi mengine ambayo yako chini ya dhamana ya kwako. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nishukuru, asante.
nikushukuru Makamu, na nimeyathibitisha hayo baada ya kuona mabanda ya kuku, matofali na mengine. Lakini naomba kusema kamanda mkuu wa kikosi Zanzibar kuna aibu. Aibu iliyoko Zanzibar ni kwamba kwa kila mwezi tunaingiza karibu tani 50, no, tani 150 za kuku kutoka nje ya nchi. Hiyo ni aibu. Lakini pia Zanzibar kuna aibu ya pili, kwa kila mwezi, sijui nimesahau, lakini tunaingiza maziwa mengi sana kutoka nje ya nchi. Lakini pia tunaingiza mayai kutoka nje ya Zanzibar. Hizo zote ni aibu kwamba inawezekana. Naliomba sana. Namuuliza tu kamanda JKU, je, kweli mnaweza kufuga kuku mkalisha Zanzibar? Je, mnaweza kufuga kuku mkapata mayai ya kulisha Zanzibar? Je, mnaweza kufuga ng'ombe wakatutosheleza maziwa Zanzibar? Lakini la mwisho, kweli mnaweza kulima kitu gani ambacho kikaweza kuwa kama kikaondosha changamoto ya chakula kwa Zanzibar? Swala langu hayo. Nimeona mnaweza, kwa hivyo tufanye kwa pamoja. Mimi nauliza hayo tu.
Naomba tupate majibu ili tuende mbele. Lakini nashukuru kwamba tumeona changamoto zenu, lakini changamoto tumeona kumbe zinaweza zikawa fursa kwa sababu mnaweza. Nawapongezeni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu kulisha Zanzibar kuku inawezekana. Lengo likiwa tukiwa nalo sisi wenyewe kama wana JKU na serikali, kwa msukumo wa serikali inawezekana. Wataalamu tunao wa kutosha. Kikubwa tu changamoto tunarudi pale pale budget. Lakini kwa uwezo wa Allah na nyinyi mpo pale wawakilishi wetu, basi mwakani inshallah tutaleta bajeti zetu, basi mzifikirie. Lakini uwezo wa kulisha kuku Zanzibar, kulisha mayai Zanzibar upo na JKU tunaweza. Kwa sababu hapa tulipo, haya mabanda mliyopitia Mheshimiwa Mwenyekiti, ni haya ni robo. Tuna banda tunaliendeleza pale mbele. Mwenyezi Mungu akijalia, mkija tena mwakani, nafikiri tutakuwa tayari tumeikamilisha na tutaongeza upana wa jengo hili. Kuhusu maziwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanza hivi sasa hivi tuna ng'ombe zaidi ya 12 Bambi Kim wa maziwa. Tunavuna maziwa zaidi ya lita 56 kwa siku.
Kwa ng'ombe wangapi?
Kwa ng'ombe wa 18 ni wote, ni jumla, lakini ng'ombe tunaovuna pale sasa hivi ni ng'ombe 6.
Wastani kila ng'ombe wastani anatoa lita ngapi kwa siku?
10 kwa 15. Kim ndo ipi katika zile mbili?
Bambi Kim ya mwanzo Ya Mwarabu ndo Kim pale tuna
Ya Mwarabu. Ndo Kim hiyo.
Naenda.
pale mara hii hamna rekodi.
Tumeisha, tumeingiza.
Sasa
Bila yetu imeingiza
Utatusamehe tutakutoa kesho
tunapoenda Cheju tutaanza Kim kwanza.
tarehe 28 hiyo.
kimu.
Kesho kutwa
Tutakwambia mwisho hapo.
Mheshimiwa,
Jumatano.
Tutakwambia hapa hapa.
umeingiza naye?
Lazima ingie.
Jumatano.
Kuna sababu maalum ya kimapinduzi.
Isikuumize sana hiyo, japo utakuona tu.
Haya, kuona tu. Ingawa kwa bahati mbaya tu nasikitika kusema ng'ombe wetu mmoja jana amefariki dunia baada ya
Do.
Tunaenda kumhani.
uzazi, baada ya kujifungua.
Siaje tumkutolee Mwarabu.
Mwarabu yupo na yeye anasubiri.
Ndio shida yetu, sio nyie.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kuhusu vitanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya uteuzi wangu nilitembelea makambi. Baada ya kutembelea makambi, Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wetu bado wanalala chini, kitu ambacho hakiridhishi. Mimi kama mkuu wa JKU nilitoa ombi kwa wenzangu au amri, kila kambi ambayo ina vijana, pamoja na kuwa tuna majukumu mengi ya kufanya, lakini wakati serikali inasubiri kutupa nguvu zake, na sisi wenyewe tujiongeze. Sasa kutokana na mapeto yetu haya haya tunayopata, mliona hapa, kila kikosi nimekiamuru kichonge angalau vitanda viwili kwa mwezi, ili vijana hawa wasiendelee kulala chini, kwa sababu toka sisi tumeingia 80 na kitu huko tunalala chini sasa mpaka leo. Kwa hiyo niliamuru hilo. Kwa hiyo tunatumia bajeti yetu ya ndani kutengeneza hivyo vitanda viwili kila mwezi
Vya mbao, vya welding.
vya welding, vya chuma.
Vya chuma.
Kwa hiyo chini na juu double decker.
Vile vya chini najua
Kwa hiyo hilo tumeamua wenyewe, wakati tayari maombi yetu serikalini tumeshapeleka, nafikiri wizarani washapata. Kuna vifadha fulani huwa vinabaki, tuliviombea hivyo, lakini bado hatujapata jibu kwa tutengeneze vitanda au kwa msukumo wenu mheshimiwa, kuna fedha fulani za chakula za vijana huwa zinabaki kwa vijana ambao hawakuhudhuria, kwa sababu tulipewa vijana 3000. Sasa vijana tulionao ni 2754 ambao wanamaliza kesho kutwa. Sasa hizi fedha zilizobaki ambazo tunazo kwa kipindi nilichofika mimi, fedha hizo zipo. Sasa tuliziombea zile fedha tutengeneze vitanda kwa vijana hao, lakini bado serikali haijatupa jibu.
Mmeomba kwa nani?
Tumeomba wizarani, tumeomba kwa waziri wetu na kwa barua, na Wizara ya Fedha nafikiri imeshafika.
barua kopi nayo barua yenu
Kopi zipo, eh? Kopi zipo mheshimiwa.
Naomba hiyo akupeni tu.
kabla kwenda kwenye majumuisho pia nayo
Tuliomba zile fedha pamoja na kuwa tayari tushapata barua rudishini mara moja, lakini bado
Do. Tulia kwanza.
nimetulia, tunasubiri mwongozo wenu Wizara ya Fedha mheshimiwa.
Barua imetoka wapi Wizara ya Fedha? Au
Ilitoa amri moja kali sana, lakini bado kidogo na sita sita.
Kama arudishe mara moja.
Fedha hizo tuzirudishe mara moja.
Tulia.
Kuhusu mambo ya mipaka, mkuu wa uchumi na uzalishaji, hebu lizungumzie kidogo mipaka ya kambi hii kama unaijua, mgogoro ule.
24 zilitaja katika kuna vijana. Kwa nadhani kama mfano watu wanaoda kuvamia vita kwenye swala la uvamizi, maana nafikiri hauna misingi hasa, kwa sababu tayari yote imepimwa na inajulikana mpaka yake mwanzo mpaka mwisho.
Na wapi?
Lote linayo hapa.
Na zaidi mimi niongezee zaidi tu. Mgogoro ule sana ulikuwa unasotiwa na shehe aliondoka.
Waonyeshe wenyewe sasa hivi hayupo.
Wallahi Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko tayari kama tutapewa nyenzo na tutazalisha, alimradi tuna serikali isitubane sana, kwa sababu mnaweza kupata fedha lakini bado, kwa sababu kama mara hii tuna zao la karafuu mheshimiwa, lakini karafuu mara hii hazikubali, hazikuzaa kabisa.
Kwa zote serikali
Katika mashamba yenu
Katika shamba letu Machui, lile shamba tumepangiwa na serikali tulipe milioni 10
kwa mwaka huu
na haikuzalisha wafanyaje?
kwa mwaka huu, lakini mazao tuliyopata hayakuzidi milioni 1. Sasa hicho nacho kikwazo. Sasa pamoja na kuwa nimeambia wenzangu lazima tutimize ahadi ya serikali, lakini wananiuliza kwani tutaitoa wapi wakati karafuu haikuzaa? Lakini mheshimiwa, hali ndio hiyo.
Mimi nakupeni siri moja.
Naam.
Ukiwa bahati nzuri mimi niko kamati miaka 6. Tuliwaambia kabisa wakati wa kupitisha bajeti, hivi viwango mnavyovipangia vikosi ni kuwaumiza.
Ndio mheshimiwa. Ni kweli.
Wakawa wanasema watu wa Wizara ya Fedha, wacha tuwapangie kitakachokuja sawa. Sasa kama karafuu unapangia milioni 10, karafuu haikuzaliwa, utapeleka wapi? Maana yake uchukue pesa za mayai, maana utaua.
Hamna kabisa. Upeleke.
Mkwenda kodi maua kama kule ole ingekuwa sawa. Ilikuwa ni jukumu lenu wenyewe, mlipokodi hamkuangalia, mlikodi maua, maua yakapukutika, hakukuzaliwa kitu, ingekuwa ni jukumu lao. Lakini sasa karafuu haikuzaliwa wala karafuu hamkukodi, ni ya kwenu wenyewe, mnashughulikia wenyewe na karafuu haikuzaa. Sasa mapeleka pesa hiyo mtakaitoa wapi? Kama tulivyozungumza mwisho wa machana. Ili mwisho wa mwenyekiti tulichukue, tunalo tulizungumza.
lile jungu kuu kila siku wanataka.
Kwa sababu usho wao wanafika pahali mpaka anagonga ukuta. Sasa tukitia gia mzito panakuamuka.
Nashukuru mheshimiwa.
Mimi nafikiri lake mama la kuzalisha kujenga uchumi wa nchi hii inawezekana kwa kufuga na kulima. Kwa hiyo tumeona kwamba mkipewa nyenzo mambo haya yanaweza kufanyika. Kwa tunawashukuruni kwa sababu hapa tumeona mmeanza vizuri sana, tumeona banda ya kuku, tumeona kwa mataarifa maripoti ya matofali. Kwa uzalishaji hapa unawezekana. Kwa tunakushukuruni kwa hili. Sasa hii ndo kamati yenu. Kamati yenu itasimama kidete kuiomba serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Sasa umefika wakati kikosi cha JKU kupewa nyenzo. Kuna matrekta kule kilimo hawana kazi yoyote. Kazi yao wanasubiri maonesho, waandamane barabarani. Mara ya hamisho cha Manangwe, mara hamisho wapi? Tutaenda kuyaomba yale matrekta mpewe nyie mfanye kazi.
Nashukuru. Nashukuru mheshimiwa.
Tunaenda kuyaomba yale matrekta mpewe nyie mfanye kazi. Kilimo na ufugaji. Aibu nimezisema hapa. Mambo ambayo yanawezekana. Kwa kweli hatuna mengi, tumefurahi na tunaamini uongozi wako
Ndio mheshimiwa.
Kanal daima, basi inawezekana JKU kabisa kabisa kutoka hapa ilipo na kwenda mbali zaidi kwa kasi zaidi.
Nakushukuru mheshimiwa.
Tunakushukuru na tunawashukuru wote, na mkuu wa kambi hapa dada, tumeona kazi yako unaoifanya, tunakushukuru.
Asante sana.
Maana hapa nilipoingia makamu wangu kafurahi sana, tutanafanya na dada haya. Kafurahi hapa kanongoneza mwanamke mbele, haya tumekubali, ndio hivyo tena.
Sasa mwanamke mbele kwa naweza.
Kwa hivyo hongera, naomba tuendelee na kazi. Lakini nasema tena kwa kamanda unaongoza uchumi, si ndani ya vikosi au JKU?
Kwa JKU.
JKU
Okay.
Mimi naamini una kazi kubwa ya kufanya utafiti kwa jinsi gani tuende mbele. Tuache kabisa ile kukaa tu lakini is a research. Lakini inawezekana. Bado Zanzibar kufuga hakuna kitu kinaniuma ndani ya roho yangu kama kuona mayai yanaletwa, kuona kuku zile tani nazijua zinaletwa, kuona nani siku hizi machungwa nikwambie yanaletwa kutoka Tanga, tungule zinaletwa, vitu vyote vinaletwa. Sasa madamu vinaletwa, maana yake soko lipo tena kubwa.
Soko lipo.
Sasa unajiuliza, sisi ndo hatuwezi kufanya? Basi ukitaka kufa uone hayo maziwa yanayoletwa nchi hii, yako ya unga, yako ya maji, yako ya hivi, yako kila hapa. Na wakati zamani yako yale maziwa mapinduzi yale, mheshimiwa makamu, yanauzwa hapa, unako vibanda tunaenda kununua. Unajiuliza kila pale leo yako wapi yale? Kuna kona cha Baharesa kinahitaji maziwa kinunue, kinashindwa kununua, kinabidi kikoroge unga wa maziwa kiuze, ambacho soko Zanzibar lipo, lakini raw material hakuna. Kwa hivyo haya yote mimi naamini akifanya JKU basi itakuwa kama ni shamba darasa na wananchi wetu watapata kujifunza kupitia JKU. Kazi kubwa ya JKU ni kujenga uchumi wa nchi hii. Mimi naamini jambo hilo linawezekana, tulifanyeni. Baada ya hayo nawashukuruni sana, asanteni sana Naibu Katibu Mkuu.
Mimi niseme tu kwamba tumefurahia chakula, tunashukuru, tunaondoka hapa tumeshiba.
Vipi matamishi hivyo vipi?
Msituchoke, itakuwa ni mwendelezo wa kuja katika kambi hii au kambi zote za JKU pale ambapo kwamba tutakuwa katika mizunguko yetu ya kamati mpaka tutakapofika kipindi cha kumalizika kwa muhula huu wa miaka hii mitano. Mimi niseme tu kwamba badala ya shukurani na kusema asante, hakuna neno jingine litakalo kwenda tena zaidi yake hapo, kwa sababu tukilegea maneno mengine itakuwa tunaharibu. Tuwashukuru sana, asanteni sana kwa chakula, asanteni sana.